Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni Mwalimu Francis Langula na tunaendelea na darasa la kusudi, na tumeshakuwa na vipindi kadhaa zaidi ya 10. Kwa hiyo ninakushauri upate nafasi kufuatilia ili uweze ku catch up mahali ambapo tumefika. Na tulikuwa tunaangalia mambo muhimu ya kufahamu kuhusu kusudi, na tuliona jambo la kwanza, kusudi lako lilikuwepo kabla yako. Jambo la pili, urefu wa maisha yako jambo la pili, thamani ya maisha ya mtu imefungwa kwenye kujua na kuliishi kusudi. Jambo la tatu, urefu wa maisha umefungwa kwenye kusudi na maagizo yanaambatana na kusudi. Na jambo la nne ambalo tulilianza kwenye kipindi kilichopita ni umri hauzuii kulijua na kulitumikia kusudi. Na nikasema unaanza pale ulipofikia. Nikasema Ibrahim alianza kusudi. Unajua kuna watu wanafikiri wamechelewa. Mzee Ibrahim kama ni kuchelewa, mzee Ibrahim alichelewa. Kwa sababu Ibrahimu ana miaka 75, anaishi kwa baba yake na mama yake. Ndio Mungu anamuita, anatoka kwa mzee, nafikiri baba yake alikuwa anaitwa Tera. Anatoka kwa mzee Tera, anamwambia toka wewe na nyumba, kutoka kwenye nyumba ya baba yako na mama yako, toka kwenye nyumba ya baba yako, alafu uende mpaka mahali ambapo nitakuonyesha. Na unaona ndio Ibrahim anamchukua mke wake Sarai, na anamchukua mtu anaitwa Lutu ambaye alikuwa nafikiri ni mtoto wa baba yake, wa kaka yake, ni mtoto wa kaka yake. Kwa hiyo unaweza kuona akiwa na miaka 75 alikuwa anakaa nyumbani kwao, na Mungu anamuita akiwa na miaka 75. Lakini pamoja na kwamba alikuwa ni kama amechelewa, bado tunaona Ibrahimu aliliishi kusudi lako. Kwa Mungu, mahali popote Mungu anapokupa nafasi ya kulijua kusudi lako, anzia hapo hapo. Usiseme nimechelewa, usiseme natamani ningekuwa binti nikasikia hivi. Ni sawa, inawezekana ingekuwa ni nzuri zaidi, lakini hiyo kutamani haitakusaidia kwa sababu ukweli ni kwamba tayari umeshavuka huo umri. Kwa hiyo ni muhimu sana lugha ya kuchelewa. Lugha ya kuchelewa haitoki kwa Mungu, inatoka kwa shetani. Unajua shetani alivyo, anaweza akakwambia yani wewe umechelewa, bora yani hii kitu ungeanzaga tu miaka 10 iliyopita. Umechelewa. Labda tuseme unagundua kwamba unatakiwa usome masomo fulani ambayo atakusaidia katika kutimiza wito wako na kusudi lako. Lakini shetani anakwambia haya masomo ni bora ungeanza miaka 3 iliyopita, sasa hizi umeshachelewa. Unaamua kudump. Alafu baada ya muda unagundua kweli bado unahitaji ungesoma yale masomo. Shetani anakwambia sasa labda baada ya miaka 2 mbele, bora hata ile ya miaka 2 iliyopita, sasa hivi yani ndio umeshachelewa zaidi. Kwa hiyo unagundua lugha ya kuchelewa haitoki kwa Mungu. Unaanza pale pale ambapo umetakiwa kulijua. Na namna nyingine ambayo shetani ana trick watu ni kuwafanya watu kuailisha mambo. Sasa ili bwana wewe umeshachelewa, ungeailisha tu, ungeailisha. Mtu anailisha jambo la muhimu ambalo alipaswa alifanye na analiailisha. Kwa hiyo usiwe mtu anayeailisha mambo, anayekatakata mambo kwa sababu labda nimechelewa. Hapana, unaweza kuanzia pale pale ulipo. Anzia hapo hapo ulipo. Kama umejua sasa unatakiwa uanze kufanya jambo fulani, anza hapo hapo, na Mungu anaweza kurejesha miaka iliyoliwa. Biblia inasema Mungu anaweza kurejesha kwenye Yoeli, anasema atarejesha miaka iliyoliwa. Mungu anaweza kurejesha. Mungu anaweza akakuongezea umri mwingine mbele mrefu. Unaweza ukawa labda umechelewa, labda unafikiri umechelewa kuanza kufanya jambo fulani, kuanza kuhubiri Injili kama wewe ni mhubiri wa Injili, kuanza biashara fulani. Mungu akakuongezea miaka, ukaishi miaka 100 badala ya 80, akaongeza miaka 20 mbele, na ile miaka ikawa ni miaka ya nguvu. Kwa hiyo hakuna chochote kilichopungua, kwa sababu Mungu anaweza akarejesha ujana wa mtu, Mungu anaweza akaongeza miaka, Mungu anaweza akamfanya mtu kuwa na nguvu zaidi ya umri wake na akaendelea kulitumikia kusudi lake. Kwa hiyo kwenye hii pointi ya 4 ni kwamba umri hauzuii kulijua na kulitumikia kusudi. Lakini namba 5, jambo la 5 la kufahamu kuhusiana na kusudi kwenye darasa hili la kusudi, na nimesema mambo na tunajifunza yanapatikana kwenye kitabu hiki ambacho kinaitwa Sasa Ninaanza Kuishi. Jambo la tano, kwenye kusudi lako ndio uwanja wako wa nyumbani. Kwenye kusudi lako Ndio uwanja wako wa nyumbani. Kwenye kusudi lako ndio comfort zone yako, ndio comfort zone yako. Kwenye kusudi lako ndio uwanja wako wa nyumbani. Naposema uwanja wa nyumbani, nimetumia lugha ya mpira, lugha ya football. Kuna namna ya comfortability wanakuwa nayo wachezaji wanapochezea nyumbani kwao. Kuna namna, kwa sababu ni mazingira ambayo wameyazoea, ni mazingira ambayo ni mepesi. Naposema comfort zone simaanishi hakutakuwa na changamoto, lakini kuna wepesi kukabiliana na changamoto kwenye eneo la kwako kuliko eneo la mwingine. Kwa hiyo kwenye kusudi lako ndio uwanja wako wa nyumbani. Kwenye kusudi lako ndio eneo lako la kujidai, ndio sehemu pekee, ndio sehemu ambayo utafanya vitu kwa uhuru na amani na kwa moyo wako wote. Na hii inatupa inanipa kueleza pointi mojawapo ambayo nafikiri tutaikava mbele. Moja ya namna ya kugundua ni kitu umeitwa kukifanya, jaribu kuangalia unasikiaje, unapata uhuru wa ndani kiasi gani, amani ya moyoni kiasi gani wakati unafanya. Ukiona jambo unalolifanya linakupa uhuru na amani ya kufanya, ni ishara ya kwamba unafanya jambo la kusudi. Na ukiona unapambana sana kwa ndani, hata kama hilo jambo linakuingizia hela, inawezekana kabisa unafanya kitu nje ya kusudi au nje ya wakati, kwa sababu kwenye kusudi ndio mahali utatumika kwa furaha na kwa amani na kwa uhuru. Na jambo lolote ambalo utalifanya kwa hali hii ya ndani, jambo lolote ambalo utalifanya kwa hali hii ya ndani, kuna uwezekano mkubwa ukalifanya kwa ubora. Moja ya namna kwa nini watu wengi hawako bora kwenye vitu wanavyovifanya, kwa sababu watu wengi hawafanyi vitu kwa hali ya uhuru na amani ya moyoni. Kwenye kusudi lako ndio mahali utatumika kwa furaha na amani. Sasa labda nitoe mfano wangu binafsi. Mimi nimepata nafasi ya kukaa kwenye ajira. Nimefanya kazi ya kuajiriwa kwa miaka 12 na nimekuwa ni mtu wa, nimefanya kazi zaidi, sio zaidi, miaka yangu yote 12 nimefanya kazi na telecom, makampuni mbalimbali ya telecommunication, makampuni mbalimbali ya simu, na nimepata nafasi ya kushika nafasi pia za juu kidogo kwenye ajira, lakini pia kushika pesa kwa kiasi fulani, na sio tu pesa za Kitanzania, nimepata nafasi pia ya kushika pesa za kigeni, dola. Kwa hiyo kuna namna ninajua test ya pesa, na unapokuwa na kazi na ile furaha ya pesa na vitu kama hivyo. Na ukweli ni kwamba nilifanya kazi ambayo ninapenda, sio kwamba ni kazi nisiyopenda, lakini kuna namna lile jambo halikuwa ndio kusudi langu la maisha la kudumu, ilikuwa ni phase. Na hapa ninaweza nikasema jambo, Mungu anaweza akakupitisha kufanya kitu ambacho sio kusudi lako la maisha la kudumu, lakini kitakupa hatua fulani ambayo itakuja kukusaidia kulitumikia kusudi lako. Itakupa hatua ambayo itakuja kukusaidia kulitumikia kusudi lako. Na kile kitu kitakuwa kinakupa uhuru na amani kwa wakati ule. Kitakuwa kinakupa uhuru na amani. Na mimi sasa nikirudi kwa mfano wa kwangu, nilikuwa kuna namna nasikia kuna furaha naipata kupata ile pesa na kufanya ile kazi. Na point iko wapi? Kuna amani na furaha ya pesa, kuna amani na furaha ya mafanikio ya kivitu. Lakini hii amani na furaha ni tofauti kabisa na ile ambayo ninaiongelea, ambayo nimesema kwenye kusudi lako ni mahali ambapo utatumika kwa amani na furaha. Ni mahali ambapo utatumika kwa amani na furaha. Sasa kwa sababu muda wa hii audio unafika mwisho, nataka nije niendelee tena kwenye audio inayofuata, I mean kwenye video inayofuata. Na kwenye video inayofuata nitamalizia hiki ninachokisema. Nitakuonyesha ulinganifu wa amani na furaha ya Kazi na pesa na amani na furaha ya kutumikia kusudi. Lakini nitakuonyesha ishara ambazo zinaonyesha ya kwamba kama hicho kitu kilikuwa tu kinakupitisha kwenda kwenye hatua nyingine ya kulitumikia kusudi, ni ishara zipi zinakuonyesha kwamba wakati wa hapo pia wakati wa kufanya hicho kitu sasa unaanza kuisha, unatakiwa uingie wakati mwingine, kwa sababu ndicho kitu ambacho mimi kilinitokea kutoka kazini na kuingia kwenye kazi hii ambayo ninaifanya sasa ya kudumu, ya kutumika katika Injili. Mungu akubariki sana. Mimi ni Mwalimu Francis Langula na hili ni darasa la kusudi, na tutaendelea tena sehemu inayofuata. Ubarikiwe sana, usiache kusubscribe na baada ya kusubscribe pia utakuwa unapata notification za masomo yanayofuata. Ubarikiwe, asante.